Salamu alaykum wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi ambaye ameweza kunijalia mimi na leo pia kuendelezea masomo yetu au kurasa wetu ambao tunaupatia kupitia YouTube, ambao Dr. Sharifu bin Sharifu anawaletea dawa nzuri na miti mikali inayotumika katika masuala ya tiba ili kusaidia mtu mwenye tatizo mbalimbali. Huu mbele yetu nimewaletea mti unaitwa mbono. Mbono ni mti mzuri na ni mti ambao unafanya kazi vizuri. Ni mti ambao una nguvu za ajabu. Mti huu angalia vizuri, ni mbono, unaitwa mbono. Matawi yake ndio hayo hapo. Basi mti huu una kazi nyingi na una masuala mengi. Mti huu unaweza ukautumia mti wako huu wa mbono kwa ajili ya kuondosha ubaya katika mwili wako. Kama wewe unachezewa na wachawi, unasumbuliwa na wachawi, basi mti wa mbono ni kiboko. Mti wa mbono ukija ukafanya tambiko lake hapa, ukauzunguka kama raundi 40 na ukaongea maneno ambayo inatakiwa katika mti huu, unaufanya unauomba, basi ukishauomba vizuri mti wako huu ukaufanyia dua maalum na ukaanza kuuchukua mti huu, utaenda utatandika wachawi sana mti wa mbono. Pia mti wa mbono huu kama unavyoangalia, uangalie vizuri mti huu unaweza ukachukua tawi lake kama hilo unaloliona hapo, basi ukauchukua tawi lake hili. Ukishachukua tawi la mbono, basi kama mtoto wako anakusumbua, umeenda hospitalini unapeleka mtoto, basi mtoto ana plastiki. Yani plastiki inamaanisha kwamba kuna madude fulani yanakaa karibu na ulimi. Huyu unakuta mtoto vichanga vichanga vile, anasumbua. Basi dawa nzuri, usisumbuke. Chukua mbono wako, mtoto wako asiende bure. Chukua mbono wako mpake hivyo vimatawi, ule ute wake kidogo mpake kwenye ulimi wake, basi mpake asubuhi na jioni, ndani ya siku 5 au siku 7, basi mtoto atakuwa vizuri na hao madude yataisha na atakuwa vizuri na hali safi. Hiyo ndio elimu ninayowatolea, inayowafundisha na inayowasaidia. Huu ndio mbono kama unavyoona. Pia mbono huu unaweza ukautumia kutapisha mtu, mtu kalishwa sumu, mtu kapewa sumu mbaya katika chakula au kwenye kinywaji, sumu inamsumbua mwilini au tumbo limevimba, sumu amelishwa, basi mbono unaweza ukautumia kwa ajili ya kuondoa sumu katika mwili wake ili mtu akarudi katika hali yake vizuri. Au ni maajabu ya mbono. Mbono una mambo mengi, mbono una kazi nyingi, mbono unatumika kwenye mambo mbalimbali. Mbono unaweza ukautumia kuvuta mtu, kusafisha mtu, kusafishia nyota, kuondoa na mabalaa katika kazi zake anazozifanya. Basi tumia mti wa mbono na kusaidia nguvu za Mwenyezi Mungu na hali itakuwa vizuri. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ambao ni 0745 38 28 90. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia unaweza ukanipata WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha 2 5 5 7 45 38 alafu 28 alafu 90. Hizo ni namba za WhatsApp. Unaandika alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90, namba za WhatsApp hizo unanipata Dr. Sharifu. Pia unaweza ukaingia Imo au ukaingia Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu ukapata mambo yangu na masuala mengi ambao unasaidia binadamu. Basi inshallah hapa niko polini naendelea kuwaletea masomo na elimu kali itakayowasaidia. Naomba Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu anijalie afya ili nizidi kuwaletea mambo mengi, ili nizidi kuwaletea madao mengi yawasaidie. Ukiwa na shida au una tatizo la mgonjwa anaumwa na kusumbua, basi fanya mawasiliano na mimi na nitakusaidia.